Karibu tena kwenye simulizi yetu ya Haki ya Mwenye Haki sehemu ya 3. Akasema, mimi sasa hivi hapa ndiye mama, ndiye baba, na baba yangu na mama yangu walikufa na waliuawa siku moja. Mimi peke yangu katika nyumba hii ndo nilibaki. Kila kitu kiliondoka. Na ukifikiria kwamba wale ng'ombe uliowaacha wa baba kwamba ndio ng'ombe hawa, utakuwa haukujua taarifa zilizokuwepo mahali hapa. Kila kitu kiliondoka, ng'ombe wote waliuawa, hata migomba yote ilifyekwa. Lakini kwa sababu nilibaki salama na nilirudi nyumbani mapema, nilihisi kwamba naweza kuendeleza wazo lile ambalo wazazi wangu walikuwa nalo, na nimefanya kazi kwa bidii. Leo hii unavyoniona, miaka hii miwili ndio hivi nimefika. Wakasikitika sana. Anne Maria akamsogelea, akamshika bega, akamwambia pole sana. Akasema, mimi nikupeni pole nyinyi, wala nyinyi sio kunipa pole. Kwanza ninawapongeza kwa kufika hapa mkiwa mjapatwa na tatizo lolote, lakini sina uhakika kama mtaendelea kuwepo hapa kwa wakati wote. Wakasema, kwa nini? Jovit akapata wasiwasi. Akasema, kwa nini unaongea kwa mafumbo na nashindwa kuelewa kuna tatizo gani? Maana tumepita nje, tumekutana na mwenyekiti wa mtaa, lakini hatukuongea naye vizuri. Akasema, kama huyu amewaona na kusema lolote, basi mko katika wakati wowote ule wa kuingia katika mikono ya watu wa hapa. Jovit akataka kufahamu tatizo lilikuwa ni nini. Binti yule akamwambia ukweli kwamba wewe unashutumiwa na kwenda kuua familia ya Humphrey na kuangamiza nyumba ile yote. Taarifa hizi zilikuja na ulikimbia na fedha na mali zote zilizokuwepo. Kila kitu kilichokuwepo ulikichukua, na hivyo hata leo ulikimbilia Tanzania na huko umefanya biashara, umekuwa mtu mkubwa sana kwa mali za Florence. Jovit alinama chini na kutikisa kichwa akiwa na machozi na macho akiwa mekundu. Akainuka akamwambia binti kwamba mimi siwezi kufanya jambo hilo hata siku moja. Siwezi kufanya jambo hilo. Wakati anazungumza siwezi kufanya hilo, hodi ya nguvu iligongwa, na ni watu ambao walikuwa wanaonekana wanagonga hodi kwa shauku kubwa. Anne Maria alitaka kukimbilia chumbani, lakini binti alimshika akamwambia usiogope, subiri tu, hakuna jambo baya litatokea. Akamwambia ni wewe ndio uliyetuambia, lakini akasema hapana, ni kweli niliwaambia, lakini tutaangalia namna ya kulifanya jambo hili liende polepole. Watu wa maeneo haya wananiheshimu sana. Anne Maria alirudi nyuma na mume wake akasimama pale alipo, huku binti yule akatoka kufungua mlango ule akiwa anaongea na wale watu. Sauti za minong'ono nje ziliongezeka na baadaye zikashuka. Huku ndani Jovit pamoja na mkewe wakiwa hawajui ni kitu gani kinaendelea. Jovit alianza kumwambia mke wake kuonyesha majuto kwa nini alirudi, na mke wake naye pia alionyesha kusapoti mambo hayo walioyajutia wote kwa pamoja kwa tendo lile ambalo waliamua kurudi maeneo hayo. Baada ya muda wa dakika 5, binti yule aliingia ndani na kuwaita, na walitoka nje. Walivyotoka nje walikuta watu wengi wengi wamekaa nje. Kizuri na cha ajabu, watu wote ambao walikuwa pale nje ni watu wanaowafahamu, na walitarajia kuona kwamba watapata huruma kubwa sana kutoka kwa watu, na baadhi ya watu wengine walikuwa ni ndugu zao. Na ilishangaza sana kuona wale watu wote waliokuwa wamekaa pale nje walikuwa na nyuso za hasira, na wakati wakiwaangalia ndipo waliona katika mikono yao wengine wakishika marungu na mapanga, huku wakiwa na shauku ya kufanya jambo ambalo lilikuwa sio zuri. Jovit akasimama mbele yao akawaambia, ndugu zangu, naombeni mnisikilize maneno haya ambayo nataka niwaambie. Mimi naitwa Jovit na mke wangu Anne Maria. Mnatufahamu, tulikuwa madaktari hapa. Tabia zetu na mienendo yetu mliijua wakati wote tulipokuwa na nyinyi. Sauti moja ikatoka pembeni ikasema,
Nani amekuruhusu uongee mbele zetu? Nani amekuambia wewe uanze kutoa habari? Kila kitu unachokizungumza sisi tunaijua. Kila jambo ulilofanya kwa siri sisi tunalifahamu. Leo hii uanze kutusimulia mambo ambayo sisi tuliishi nawe vizuri. Katika mambo hayo unayotuambia hatujasimama kwa ajili yake, lakini katika yale uliyoyafanya siri siri ndio tumekuja mahali hapa.
Jovit akasema hapana, sijawahi kufanya jambo hilo mimi. Wakasema
Na hilo sio neno la kusema, watu walikuona.
watu mashahidi walioona tukio hili walijitokeza mbele, zaidi ya watu 8. Wakasema walimuona akiwa anakimbia akiwa anatoka kwenye nyumba ya Humphrey. Na baada ya wao kuingia walikuta maiti zile, na kisha wakakuta vitu kadhaa vimefunguliwa, na walihisi kama aliondoka na fedha nyingi. Basi Jovit aliomba nafasi aongee, huku mke wake Anne Maria akiwa ameinama chini, machozi na uchungu vikimbubujika, akiwa analia kilio cha kuonyesha majuto ya maamuzi walioyafanya ya kurudi mahali pa nyumbani palipo salama, kumbe ni hatari kuliko kitu kingine. Jovit alisimama akaomba nafasi ya kuongea, lakini alinyimwa kuongea. Akasema, naombeni nizungumze japo dakika 2. Ndipo kelele na yowe zilikuja kubwa, watu wakisema hapana, kwa nini tunamchelewesha, kwa nini tunasema hivi? Maneno yakawa mengi, na kisha watu wengine wenye hasira walisogea pale na kumnyakua Jovit. Hakuna kitu kilichosaidia, hakuna mtu aliyewasaidia, bali kila mmoja alionekana akiwa na hasira nao. Walianza kulia kwa nguvu wakisema, ee Mungu tusaidie, maana tunaangamizwa kwa kosa ambalo hatujalifanya. Akapelekwa kwenye kiwanja cha kijiji, kiwanja cha michezo. Baada ya kufika hapo, Jovit pamoja na mkewe waliwekwa na maneno yalizungumzwa, na mwenyekiti yule mtaa alifika naye akatoa amri kwamba walihitaji wapate adhabu ya kifo kama walichokifanya kwa roho mbaya walioifanya. Mzee mmoja alisimama akasema, kwa nini tusitoe nafasi na wao wajitetee? Kwa nini tusiwape nafasi waseme? Watu walisema hapana, kila kitu kinajulikana, na watu waliosema wote 8 hapa ni wa kweli. Ndipo watu walipotoka na kuwavuta, na mtu mmoja aliyekuwa amekuja na bunduki alipiga risasi ikampiga Jovit na kuanguka pale pale chini. Wakati huo kelele zilitoka nyingi sana kwa Anne Maria akilia na kwenda kumfata pale chini. Hali ilikuwa ni ya kusikitisha kwa Anne Maria. Aliangalia watu ili aone msaada, lakini msaada haukutokea. Kila aliyemtazama, hata yule binti aliyefika nyumbani, alionekana amebadilika sura. Aliangalia kushoto na kulia, lakini hakuna jambo lililotokea. Ghafla binivu, milio mikubwa ya risasi ilitokea na watu wale wote wakakimbia. Anne Maria alibaki pale akiwa amemkumbatia mume wake akiwa analia kwa nguvu, na ghafla polisi walifika maeneo yale na kuchukua mwili ule na kumbeba Anne Maria na kuondoka naye. Wakiwa njiani wanakwenda, Anne Maria akaanza kuhisi kama ni mtu asiyekuwa tena na imani, japokuwa alikuwa yuko katika mikono inayoonekana kuwa salama, lakini hakuuona usalama huo. Anne Maria alianza kufikiria mara mbili, huku akisema, mwanangu, mwanangu, mbona tumekutesa? Mbona tumekuacha katika mazingira haya? Na baadaye Anne Maria, wakati gari imefunga breki, alijaribu kuruka ili akimbie kujiepusha na lile ambalo lingeweza kutokea. Kwa bahati mbaya alianguka vibaya na kwenda kugonga kichwa kwenye msingi wa mitaro ya pembeni ya barabara, kisha akavunjika shingo na kufariki pale pale. Ilisikitisha sana. Ilisikitisha sana kwa sababu ni watu ambao hawakustahili kile ambacho walikipata. Baadaye polisi walikwenda na kurudisha maiti zile mpaka pale nyumbani. Na walivyorudi pale nyumbani waliitisha kikao. Kaitisha mwenyekiti pamoja na wananchi. Mkuu wa kituo cha polisi cha Gitarama akatoa tamko kwamba ni marufuku wananchi kujichukulia sheria mikononi, hata kwa wale watu walioonekana wanafanya mambo hayo. Akasema leo wako watu ambao watakuja mahali hapa, watu hao watakuja kutuambia ni kitu gani ambacho walikifanya kwa watu wetu wa hapa Gitarama. Wakasema watu hao watakuja kutueleza ni mambo gani yaliyofanyika miaka hiyo, na watasema mambo mawili matatu ambayo yatatuelekeza. Walisema wao walitamani kuja hata kabla hawajafa, waje waombe msamaha kwa yale walioyatenda katika kijiji chenu. Basi watu walikusanyika wakafika maeneo hayo wote wakitaka kusikiliza kwa shauku kubwa ni nini kinachoendelea. Mimi na wewe tuko Tukutane tena wakati mwingine ili tuweze kujua ni nini kilitokea katika mkutano huo. Kuwa pamoja na mimi mpaka episodi ijayo. Ni mimi msimulizi wako Moses. Tukutane sehemu inayofuata.